Madhabahu inaitwa Homina, ni ya ukombozi, kufunguliwa na kuponywa. Dawa pekee iliyoko mara hapa ni neno la Mungu, linaitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Hiyo dawa kwa unyenyekevu wako naamini imetenda yaliyo makuu. Karibu.
Hosana,
Mkombozi amekuja.
Hosana.
Mkombozi amekuja.
Kwa jina naitwa Ana Mwevimba, natokea Makambako, kijiji kinaitwa Kiumba, ila kwa sasa naitwa nakaa mtaa wa Sido, nakaa na dada.
Unakaa na dada mtaa wa Sido, ukitokea Makambako, kijiji kinaitwa Kiumba.
Amen. Amen.
Una nini cha kushuhudia mbele ya hii madhabahu ya Homina ambacho Mungu wa Israeli amekutendea? Karibu.
Nina mengi sana sana.
Una mengi sana, hebu elezea machache, muda ni mchache sana.
Amen.
Karibu mwanangu.
Mimi nilikuwa nikisumbuliwa sana na yaani tatizo la magonjwa niseme.
Kwa ulikuwa umebeba roho ya magonjwa kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Hiyo roho ya magonjwa imekutesa kwa muda gani?
Toka nilipopata mimba ya mtoto wangu wa kwanza, toka nilipopata mimba nimesumbuliwa sana mpaka nilipokuja kuzaa nimesumbuliwa sana. Wakati namzaa yule mtoto akazaliwa, akakaa siku 4 bila kukojoa, nikawa nakaa na kitabu fulani nilikiona pale nyumbani, naomba. Bahati nzuri siku ya 4 ile mtoto akakojoa kwa kutumia kile kitabu nilikuwa nasoma sala. Siku ya 4 akakojoa. Nikakaa wiki moja kabla kitovu kinakatika wiki moja, kile kitovu hakikukatika, kikawa kama yale mafuta ya nguruwe.
Yaani kitovu kilibadilika ikawa kama mafuta ya nguruwe.
Kikawa kikauki wala hakinyauki.
Tunataka kujua mahangaiko sasa ya hii shida ya mtoto na magonjwa ambayo yalikaa kwenye familia yako, ulihangaika nayo wapi na wapi?
Nilienda hospitali, nililazwa, wakawa wanasema ugonjwa haupatikani, lakini hiki kitovu kinatakiwa kitafutiwe dawa. Wakawa wanatumia sindano, zile sindano hazisaidii. Wakasema kuna dawa inapatikana Mafinga.
Kwa pale kitovu kilipo katika mtoto, kidonda kilikuwa kiponi manake, au kilikuwa ni nini hicho kitovu?
Hapana, kilikuja kukatika kwa kutumia uzi, kwa sababu ile dawa walioenda kuchukua alisema dokta kwamba asitumie nesi yoyote kwa sababu hamna nesi ambaye anaweza kuitumia hii dawa kasoro mimi tu.
Huyo dokta wa hospitali.
Yule nesi akawapa nesi akawapa maagizo, dokta akawapa maagizo, lakini kuna nesi akaingia akamchukua mtoto akaenda kupaka ile dawa kwenye kitovu. Alipopaka ile dawa kwenye kitovu akaungua mtoto hapa tumboni na kitovu kikawa kidonda, halafu kitovu bado hakijakatika, akawa na hema kwa shida, afu akabandika na
Kwa hiyo huyo nesi alilazimisha yeye kama yeye.
Alipokuja dokta akatumia utaalamu wa kutumia uzi huu wa viatu.
Mnaona huyo nesi alikuwa agent manake. Mnaelewa maarifa hayo. Wewe ukiona nesi analazimisha kitu cha bosi wake kwenye ulimwengu wa roho, anajua nini ametumwa akifanye. Kwa hiyo ulihangaika kwingine wapi na hiyo roho ya magonjwa na mtoto?
Mamangu alienda kwa mganga akaleta dawa, ile dawa alimfutafutia mtoto, lakini mimi nikasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi siamini.
Kwani huo wakati ulikuwa umeokoka?
Hapana, basi tu kuna roho fulani ilikuwa inanisukuma, yani wake nachukua vitabu namwombea, nachukua vitabu namwombea.
Yaani ulikuwa unachukua vitabu vya watumishi wa Mungu hivi.
Ndio.
Kwa ulikuwa unaomba, unasoma, unasali na ulikuwa unaona matokeo.
Sana.
Lakini ulikuwa bado hujaokoka.
Ndio.
Haleluya. Haleluya. Hebu tuambie ulifikafikaje kwenye hii madhabahu ya Homina?
Nilifika kwenye hii madhabahu ya Homina, nilikuja huku Njombe kwa ajili ya kazi ya kusimamia parachichi, lakini nilipofika pale kwa dada nikawa nasikiliza redio. Ile kusikiliza redio nimelala, nikakuta mwili mzito, alafu nalia sana, yani machozi yananitoka, alafu mwili mzito. Dada ananiita nashindwa hata kugeuka.
Wakati unasikiza redio,
Nashindwa hata kugeuka, nikajiweka.
ulikuwa unasikiliza mahubiri au ulikuwa unasikiliza nini?
Ilikuwa ni siku ya Jumaa, Alhamisi live.
Ilikuwa ibada live. Kwa wakati umefungulia radio starter ukiwa unasikiliza yale mahubiri, Ikawa kuna uzito mkubwa umetokea kwenye mwili wako.
Ndio.
Kiliendelea nini baada ya hapo?
Nikamwambia dada, naomba unipeleke huko kanisani, nipeleke. Akasema sawa. Nikamwambia mdogo wangu akupeleke, akanileta siku ya Jumapili.
Kwa Alhamisi ulisikiliza redioni kipindi live. Jumapili ukakanyaga hii madhabahu.
Ndio.
Baada ya kukanyaga hii madhabahu hiyo Jumapili, ulipokea, ulifunguliwa au ilikuwaje?
Baada ya kukanyaga hiyo madhabahu, kuna nguvu fulani wakati wanafanya maombi nilidondoka mara mbili. Mimi mwenyewe nilitoka, lakini nikaamini nitapona.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kukanyaga hii madhabahu ulidondoka mara mbili.
Siku ya Alhamisi tena nikahudhuria ibada. Nilipohudhuria ibada, wakati wanaombea watu walioandikisha, mimi kama sina hela. Nilikuwa na 9,000, 1,000 kuipata ilikuwa kazi ngumu, kuongezea niandikishe. Natamani lakini siwezi. 1,000 kuipata ni ngumu. Nimekaa sana.
9,000 aliipata, lakini 1,000
Ilikuwa
Baki kuzimu alijua akitimiza ile 1,000 anakuja kuandikisha.
nikawa naendelea tena nahudhuria tu ibada. Alhamisi tena nikadondoka mara tatu. Nilipodondoka mara tatu, nikaja tena nikahudhuria siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 30. Bado sijaandikisha, natamani lakini nashindwa. Nilipohudhuria nikadondoka mara ya tatu, ndo mapepo akawa yanaongea kwamba nitakiwa kufa siku ya tarehe 2.
Kwa hiyo siku hiyo ya mara ya tatu kafunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliweza kufunguliwa bila kuombewa na mtume, kwa sababu 1,000 ilikuwa inashindwa kutimizwa katika ile 9,000. Lakini Mungu alikuwa na kusudi. Mnajua ni wengi sana wanaangalia pesa kwamba ya kuandikisha. Njoo, hii ni madhabahu. Unasikia? Kutokuwa na pesa ya kuandikisha isikufunge kufika kwenye hii madhabahu. Anayeponya si mimi, ni Mungu, na Mungu yuko mara hapa, anawajua wenye haja ya mioyo yao. Mnasikia watumishi wa Mungu? Kwa mtumishi wa Mungu huyu mara tatu mfululizo, siku ya tatu ndipo alipoweza kufunguliwa. Mapepo yakaongea mengi. Nakumbuka hivi tulikuwa tunamalizia ule mfungo.
Amina.
Hapo yaliongea hapo. Hadi mimi nikasema, wewe acha kutuchonganisha bwana. Mimi kiumba. Nimetoka kiumba. Sisi hatutaki. Tunataka wewe ubebe mizigo yako. Baada hapo mwanangu kiliendelea nini?
Baada ya hapo nikafunga, ulitangaza kwamba siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, nikafunga mfungo wa siku tatu hizo, alafu ukaja kuunganishwa na mfungo wa siku 21. Nilipoingia kwenye mfungo wa siku 21 nikawa naomba siku tena ya kukomboa tena, wakasema tunaanza kukomboa nafsi, na mimi pia nikakomboa tena siku ya tarehe. Mara ya kwanza nafsi ilikuwa imewekwa kwenye jeneza.
We.
Mapepo yalisema kwamba nafsi iko kwenye jeneza. Siku ya tarehe 17 katika mfungo, siku ya tarehe 17 ilikuwa siku ya tarehe 17, siku ya kukomboa nafsi tena. Nikakombolewa tena kwa sababu nafsi alisema walihamisha mle, iliwekwa kwenye mizimu,
Kwenye
nafsi ikawa imehamishwa. Hadi nilikuwa natakiwa kufa na mtoto wangu pia akakombolewa nafsi kupitia mimi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kwa sasa unatuambiaje sasa maendeleo yako ya familia yako, roho ya magonjwa na mtoto mnaendeleaje?
Amen.
Kwa sasa mimi naendelea vizuri vizuri kabisa,
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo saizi afya yako iko vizuri.
iko vizuri. Nilikuwa nikikaa, yaani unaweza kushangaa nimeenda huko, nimetoka pale nyumbani nakaa sehemu naweza nikalizika, lakini nikirudi nyumbani nakonda, yaani kama vile mimi nimekonda.
Ulikuwa unakonda?
Hiyo mshangao nimekonda kweli, kama sili, lakini nakula nakonda,
Hebu tulia kwanza. Yaani akitoka huku kokote yani anakuwa amenenepa.
nalizika kidogo.
Ila akifika nyumbani amekonda. Wewe uliona ni nini chanzo cha hayo matatizo?
Kwa kweli nilikuwa nashindwa kutambua, kwa sababu nikifika nyumbani ushangaa watu tu wananiambia mbona sasa hivi umekonda sana.
Lakini kwa sasa ukifika nyumbani
Najisikia tu amani, nipo vizuri.
umenenepa. Haleluya.
Na amani nilikuwa sina kwa kweli. Yaani muda wote nilikuwa na mawazo kabisa.
Ulikuwa huna amani. Je, tuambie Namna ya kutafakari neno la Mungu kwenye Biblia mwanzo na sasa ikoje?
Nilikuwa nikisoma Biblia kuna kitu kinazunguka, yaani kichwani kitu kinazunguka, siwezi kabisa hata kusoma ndani ya dakika 10, siwezi. Kuna kitu kinazunguka, napata shida. Nilikuwa siwezi kabisa, kwa sasa hivi nasoma.
Haleluya! Kwa hiyo Ana amefunguliwa, roho ya magonjwa imetoka, maisha yake sasa yako kwa Kristo.
Na roho ya mauti pia
Ana uwezo wa kutafakari neno, roho ya mauti imeondoka. Unawasihi nini walioko mbele yako?
inawasihi wasimame katika imani.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Piga magoti nikuwekee mkono. Rudi nyuma kidogo. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba, nasema asante kwa makuu yote yaliyotendeka. Naamini heshima na utukufu ni vya kwako Yesu. Mimi ni mwanadamu tu, wewe ndio uliyemkomboa, wewe ndio uliyemfungua na hivyo vifungo. Naachilia damu ya kwako ikajenge afya njema ndani mwake. Kila lango ambalo lilifungwa likafunguliwe kuanzia sasa. Namfunika kwa damu ya Yesu Kristo, naifunika familia yake. Roho ya magonjwa haina nafasi kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Hosana,
Mkombozi amekuja.
Hosana.
Mkombozi amekuja.
Mungu yupo anatenda, lakini heshima na utukufu tumpe yeye. Haleluya.
Amen.
Sisi ni wanadamu tu, wala hatuna uwezo wa kuyatenda hayo. Kila siku anawatolea mfano wa huyu mwanapunda huyu. Unaona Yesu amepanda. Unaona huyu mwanapunda, watu wako huku mazee na madevu. Unaona mazee na madevu. Yanamshangilia huyu mtoto. Ni namna gani ana thamani. Unaona? Kwa huyu punda alipita, watu walitandika kanga, vitenge nini. Huyu punda alikunya hata kunya mara pale, lakini watu hawakuangalia hiyo. Nyewe mnafikiri kwa nini hawakuangalia? Alibeba kitu cha thamani. Kwa hata sisi tumembeba yeye huyu. Lakini mwishowe huyu mwanapunda Yesu alishuka. Sidhani kama huyu mwanapunda walimkumbuka atakumbuka. Takuwa hata bakora alipigwa. Kwa hata sisi, hata mimi nikisema nijitwishe utukufu wa uponyaji mahala hapa, huyu mwanapunda akishuka nyinyi hamtaona thamani. Haleluya.
Amen.
Leo barabarani tukikutana tutasikia mtume, wengine wanapiga na magoti. Sasa huyo tabia wasiipendi mimi. Mimi kunipigia pigia magoti wasipendi. Mama mnacheka. Unaona? Maana yake akija kushuka siku moja pana hatari. Haleluya. Kwa hata wewe leo hii thamani popote unapokwenda watu wanakuthamini ni kwa sababu Yesu yuko ndani mwako. Tukitunze hicho kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ajishushaye na ajikwezaye, tupende kushuka ili yeye atupandishe.
Shushwa.
Haleluya.
Amen.
Tukimuishi Kristo kwa njia hiyo, thamani itaendelea kuwepo. Anayeponya sio mimi, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Watumishi wa Mungu wengi wameshuka, tumeshuka ni kwa sababu ya kujikweza. Kwanza kuona sasa mimi ndo mimi. Hapana, jifunze katika hilo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.